Moja kwa moja kwenye hoja, na mtuwie radhi sana kwa kuchelewa, hatuna tabia hiyo, lakini mambo yakawa yameingiliana kidogo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasikitishwa sana na ugonjwa unaoitwa kipindupindu. Mimi sio mtaalamu wa afya, nimeambiwa kinyesi kibichi kinasababisha kipindupindu, kinyesi kilichoiva sijui kinasababisha ugonjwa gani. Mimi sio mtaalamu wa afya, lakini very likely pia kilichoiva kuna ugonjwa ambao unasababishwa. Lakini ukweli usiopingika kwamba kipindupindu ni uchafu, na waheshimiwa wakuu wa wilaya wameeleza hapa, mganga mkuu wa mkoa ameeleza, lakini zaidi pia maelezo ya katibu tawala mkoa yamethibitisha kwamba kipindupindu kilishakuwapo Dar es Salaam. Sasa kila mmoja ajiulize kwamba Dar es Salaam ni mji gani? Ni mji wa kibiashara. Population iliyoko hapa ni kubwa. Kikitokea cha kutokea hatuwezi control. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais anatutaka sana tuhakikishe tunazuia ugonjwa huu usipenye kwenye mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana tukasema tuwaite wote wadau ili angalau waje watusaidie kwa pamoja. Na kwa sababu hapa nimeona watu wa Water Aid, watu wa CRDB, nimetangaza usafi kabambe, mkatusaidie vifaa. Kaeni na wakuu wa wilaya hawa mtusaidie vifaa vya usafi. Vifaa tu, hatuhitaji hela, vifaa, ili angalau kazi iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, agizo langu, usafi ufanyike kila wiki ili mkoa wetu usiweze kuwa na uchafu uliorundikana. Na kazi hii ni waombe sana watendaji wote msimamie agizo hili. Hapa nimeambiwa hapa mna maugomvi ugomvi kidogo wakati fulani hamtekelezi. Sijui ni mwanasiasa gani ambaye anaweza akakusumbua, na hapo na viongozi. Ukishatulipotia ni dakika 5, nazo ni nyingi mno. Speed ya ambulance itakuwa ni ndogo. Wote watakuwa wamekwishafikishwa panapostahili. Kama mmenifahamu vizuri na mmenifuatilia vizuri sana, mimi nina characteristics almost mbili kubwa. Ya kwanza ni mtu anayependa utani na kucheka na watu. Ya pili ni mtu anayebadilika on the spot kunapokuwa kuna jambo ambalo linaweza likatishia usalama, on the spot. Hizi ni characteristics ambazo Mwenyezi Mungu alinipa mwenyewe, wala sikuziomba, na wala huwa sijibembelezi kujibadilisha ili niwe sio mimi. Mimi matabia yangu ndiyo hayo, yakikukera sijui, yakikuyafurahia ndio hivyo hivyo nimekuja nayo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya tuhakikishe kwamba watendaji wote wanasimamia. Nimeambiwa pia kwamba watendaji, pamoja na kwamba wenzangu wamewasifusifu sana, lakini kiukweli there is a problem also, bado kuna matatizo kwa watendaji na hasa wa mitaa. Mkafanye kazi, mkaongeze spidi. Mmenielewa ndugu zanguni? Jamani watendaji, mmenielewa? Mkaongeze nini? Spidi. Tujenge familia moja. Leo umeona hapo kwa wilaya wanataniana hapa. Ni ishara kwamba tumetengeneza umoja. Uongo kweli? Jamani, watu wanaofarakana wanataniana? Maana yake tumetengeneza one family. Mkuu wa mkoa hana ujanja wowote anaweza kubadilisha mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya kushirikiana kuanzia kwenye ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Lazima iwe ni bottom up au top down approach ya kuweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa mkaongeze speed.
ili kwa pamoja tuweze kuyashughulikia. Lakini jambo la jingine ni uchafu usikae kwa muda mrefu. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi mmesikia hapa wakandarasi, jambo ambalo wanalizungumzia. Hakuna jambo lisilokuwa na majawabu. Mkaendelee kukaa nao kwa pamoja ili kutegua zile changamoto ambazo tunadhani ni za muhimu. Nimeambiwa Ilala changamoto za kimalipo sio sana, zilikuwepo Kinondoni zaidi na labda na maeneo mengineyo. Hebu tufanye chapchap tuhakikishe kwamba watu hawa hawakwami. Jambo langu jingine kuhusiana na dampo la kule mnakokutaja kule, katibu tawala mkoa, tuanze mchakato wa haraka wa kulibinafsisha dampo au la kuliendesha kwa ubia. Leo tunabomoa DDC, tunakwenda ile DDC tunaijenga kwa ubia, ni PPP. Why not PPP kule kwenye madampo? Sisi serikali kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya ya Ilala, hata tungenunua madubasha yale mapya, watatusumbua kwenye mafuta, wataiba mabetri, si vitu gani? Watu ni wahovyo sana. Mtu anaiba betri. Juzi nimekwenda Kigamboni, watu wanaiba transformer. Mtu anaiba maji ya betri, anapeleka wapi? Hata ieleweki. Ili mradi tu kaiba. Sasa anaiba transformer ni nani kama sio mtumishi wa TANESCO? Au kama wale vibarua vibarua mnawaajiri ajiri, mnawaacha wanaondoka, mwisho anakuja kufungua nini? Transformer. Kwa hiyo hata yale madampo kule watakwambia mkuu wa wilaya tumenunua mafuta lita 800, sijui vitu gani vya hovyo hovyo tu vingi sana. Na kuna watu huwa waoni huruma kufanya vitu vya hovyo hovyo. Mpaka kuna muda huwa anajiuliza, hawa watu Mungu anawakumbuka kweli kwamba aliwaumba au walimshafutika kwenye ulimwengu wake? Kwa sababu unakuta kimtu hakizeeki, hakiugui, kikifanya makosa kikamatwi. Sasa unajiuliza, kimo kweli kwenye database ya Mungu? Sasa sijui mwingine ukijaribu siku hiyo hiyo umekamatwa, umefanya kitu gani? Kwa hiyo tuanze mchakato huu, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na wakuu wa wilaya wengine wote, tuone namna ya kuendesha kwa ubia kwa kushirikiana na watu wenye nguvu. Tukifanya namna hiyo, mtu hawezi kujiibia vipuri, atasimamia mwenyewe, yuko pale kwa 24 hours. Tunaweza tukasema ni 40 kwa 60 au 30 kwa 70, tukaendesha vizuri kabisa, na kwa kuna utaratibu wa kodi ya namna ya upelekaji wa takataka kule moja kwa moja. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na masuala ya ushuru. Pia swala hili katika tawala mkoa ni vizuri pengine wakurugenzi na wanasheria wakatuongoza, kama angalau kuna uniformity, na ikiwezekana tuunde sheria ndogo ndogo zinazohusiana na masuala haya kwa wale wote ambao hawatatoa mchango au ada ya takataka, ni kukamata na kuweka ndani wote, kwa sababu takataka sio maombi. Tutaombana vitu vingi, lakini sio takataka. Takataka umeizalisha mwenyewe, na ndio maana tarehe 23 na tarehe 24 tutafanya kabambe kubwa ya kufanya usafi na magari yatapita kuchukua takataka. Sasa kama kuna watu watajibadilisha kuwa takataka, watabebwa. Unajua, ifike wakati ndugu zangu, tuache mizaha kwenye kulijenga taifa. Leo hii mimi nilikuwa nawaambia wenzangu wa NEMC, huwa napenda sana kuwatumia mfano mzuri sana, kwamba tuna changamoto kubwa sana ya makelele ya mabaa, ni mazingira. Tuna changamoto ya pili ya uchafu wa jiji, ni mazingira. Kelele zikizidi zina ugonjwa zinasababisha, uchafu kizidi zina magonjwa pia yanatokea. Je, tuanze na lipi?
Lipi liwe la kipaumbele? Sijui, lakini na nyinyi mkaweke vipaumbele. Sijui mnanipata mpaka hapo? Mkaweke nini? Vipaumbele. Kipindupindu kikitokea kwenye eneo lako ni karaha. Hata wageni leo ikiripotiwa kwamba kuna vipindupindu vimeenea nchi nzima, hata wawekezaji wanapotea. Kwa hiyo kipindupindu ni tishio la utalii, kipindupindu ni tishio la uwekezaji, kipindupindu ni tishio la kila kitu. Kwa hiyo tukajizatiti ili angalau mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini pamoja kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagazaga kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote. Na hasa kwa mfano wale walemavu, kamateni wanaoendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu. Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kukusanya kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na baiskeli, mnawapatia hela, wanachukua wao, wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5,000 au 3,000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Na ukienda hapa hapa Dar es Salaam hapa kuna kituo kikubwa kabisa cha kulelea walemavu. Zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi vya hapa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu tena wanaoombaomba huko wapi? Huko barabarani. Kwa very serious, tunapoendelea na kampeni hizi zote na tarehe zingine, na hawa nao muondoe kwenye mabarabara ili miji yetu basi ibaki kuwa mizuri na misafi zaidi. Jambo jingine kuhusiana na kukamatwa kwa magari haya, nisitoe agizo la moja kwa moja kwamba yasikamatwe, kwa sababu inawezekana wamebeba bangi, wamebeba madawa ya kulevya, wanadereva hana leseni, gari halijalipiwa, lime overtake kwenye zebra. Kuna makosa ya msingi ya kawaida ambayo lazima pia haya yaweze kushughulikiwa. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu sasa mwenyekiti, pengine kundi dogo la wakandarasi, tukutane pamoja na ZPC, kwa maana ya kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam, yeye pamoja na ZTO ndugu yangu ACP Mkonda, tutoe sasa maelekezo ya pamoja ili angalau kusaidia magari hayo yaweze kwenda kwa haraka, yasiwe na makosa ambayo ni ya lazima kwamba lazima mkamatwe. Ukimtuma dereva hana leseni atakamatwa. Ukirudi reverse ukagonga gari ya mtu utakamatwa. Kwa kuna makosa yale ya msingi nadhani lazima utakamatwa, lakini yapo yale ambayo gari lazima liende haraka haraka, sio kila kitu lazima, sijui taa, sijui kwa sababu gari linalobeba takataka kwa inaweza likawa na taa na kila kitu, lakini gari linalobeba takataka halina haja sana ya kuwa smart lenyewe, kwa sababu kwa gari linalobeba takataka kama nalipeleka kuliosha gari linalobeba takataka, maana yake unatuthibitishia kwamba takataka zimeisha. Si mnanielewa mpaka hapo? Jamani, mnanipata? Yaani kama mnamkuta mkulima amevaa tai, ameshika jembe lake analima, amevaa nini? Tai, anatuthibitishia kwamba yeye sio mkulima. Kwa hiyo uchafu wa magari ya takataka ni ishara ya uwepo wa kazi. Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo hayo nadhani ni mambo ambayo tutakaa kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sote tunashughulikia kwa pamoja. Jambo jingine ni masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla.
Huu hapa zamani tulikuwa tunazungumzia national security kwenye context ya mabomu, kupigana, watu wanagombana. Leo tunakwenda pia kwenye biological aspect, tunakwenda kwenye masuala ya disease. Ugonjwa ukilipuka mahali pia ni kiashiria cha vita, ni kiashiria cha mapigano. Ndio maana wakati ule corona imeibuka, ikienda ikagusa kwenye vyombo vya dola, kukawa hakuna majeshi, yote yako wiki kwa sababu ya magonjwa, maana yake ni kwamba taifa linaweza likavamiwa. Kwa hiyo leo hii hata masuala ya kipindupindu yanaingia kwenye aspect ya national security. Kwa national security na definition yake, kumekuwa na paradigm shift ya kuongeza ama ku broaden the scope ya definition ili angalau sasa iweze kwenda. Leo tunazungumzia food security, kwamba chakula kikipatikana tumelinda taifa. Tunazungumzia environmental security, kwa maana ulinzi wa mazingira kwa ujumla, kukabiliana na masuala tabia nchi au mabadiliko ya tabia nchi. Tunazungumzia magonjwa kama haya, yote haya yanaingia kwenye hiyo concept ya national security. Lakini pamoja na magonjwa hayo, kumekuwa pia kuna viashiria kadhaa vya uvunjifu wa amani kwenye mitaa yetu. Kwa mfano, juzi juzi wale wa Vingunguti, nani anatoka Vingunguti hapa? Wale wa Vingunguti, hebu simameni wale watendaji wa Vingunguti. Uko peke yako? Wa mitaa wapo? Kuna nini? Utengenezaji wa ilani wa chama huko Vingunguti. Haya, rasi, naona umesikia wengine wako kwenye utengenezaji wa ilani ya chama. Haya, katu. Kule Vingunguti ni miongoni mwa prone areas. Juzi mmeona watu wanabishana katika vijana wawili watatu waliopigwa risasi. Watu wanasema hawa ni watu wema sana. Watu wanasema hivi, mimi nilipata viashiria nikiwa na mkuu wa wilaya, nikaenda kwenye mkutano siku 4 kabla, nadhani mkuu wa wilaya unakumbuka vizuri, kwenda kuonya wanaotaka kufanya hivyo wataumia. Vijana walikuwa zaidi ya 7 walioshika mapanga kwa ajili ya kuanza mchezo wao wa kwenda kuzuru mahali. Na kwa kuwa nilishaonya, imefika kipindi wanataka kufanya majaribio hayo, askari wanawaambia simameni na kila kitu, mtu anachukua panga kumtishia askari. Katika mazingira kama haya, askari anipigie simu mkuu wa mkoa kwamba nifanyaje? Hivi ninavyoongea leo, askari wa TFS amekatwa na mapanga kwa ajili ya kuzuia mikaa isiyo na vibali. Na kwenye eneo hilo nimeitisha kikao, nitawasafisha wote wasipokuwa na nidhamu. Sasa askari wetu yule amekatwa na mapanga, yuko Muhimbili na hali yake sio nzuri sana. Halafu niendelee tena kucheka na raia anayevunja sheria. Hilo haliwezi kukubalika. Kwa siku tatu mbili hizi natuma vikosi vikafanye usafishaji, na vijana wote ambao wanadhani wanaweza kuchukua sheria mikononi wameumia. Kwa na nyinyi mkafanye ulinzi mzuri. Kuna eneo moja tumekwenda kuwakuta pale vijana wamevuta mabangi, vijana wako pale wanaongea kwenda kufanya mapinduzi, kwenda kufanya kukatakata watu na mapanga, lakini wamekamatwa wote. Jambo jingine ni utaratibu wa kwenye magesti haya. Wakurugenzi, hebu mkaangalie vizuri. Siku mbili hizi nimeona kama mmepata taarifa, jamaa aliingia na binti wa miaka kama 24 25 pale guest. Baada ya hapo akatoka peke yake na akafunga mlango na funguo. Asubuhi wanasema wabomoe ule mlango, wanakuta yule mwanamke amewekwa chini ya uvunguni na amenyongwa.
Kwa hiyo mkaangalie vizuri utaratibu wa hivi guest, watu wanaingia wana vitambulisho, wana vitu gani, hawaeleweki wanatokea wapi. Mwisho wa siku ulinzi na usalama unakuwa ni mdogo. Na wakati fulani tembeni mpaka usiku, hebu tuonyeshe daftari lako, wameingia watu gani hapa na vitu vingine namna hiyo. Kuna vigesti vingine vinatumika kama vichocheo vya kihalifu. Wiki chache zilizopita pia pale Ubungo, nafikiri mkuu wa wilaya ya Ubungo anakumbuka, tumeliona box liko barabarani kama vile la friji. Kusogelea kucheki ndani ni mwili wa mwanamke. Usalama ni jambo la muhimu sana. Usalama wa masuala ya mazingira, lakini usalama wa raia wetu kwa ujumla wake. Kwa ninyi watendaji, lazima muwe ni maafisa usalama pia wa kuripoti jambo lolote mnaloliona ni signal mbovu katika mji, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi natamani Dar es Salaam hii watu wakafanye fujo kote wanakofanya, lakini Dar es Salaam hii hapa wasipaguse, kwa sababu ni kimbilio la kila mmoja. Ukiugua huko atakwambia nenda Muhimbili, mizigo ikisha atakwambia kachukue Kariakoo. Sijui unataka kwenda Ulaya atakwambia nenda Dar es Salaam. Sijui una mizigo iko Ulaya nataka kuja Tanzania, njoo Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ni kimbilio la kila kitu. Umelima mahindi yako mengi hayana wateja, uza Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tuilinde vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri vizuri zaidi. Lakini zaidi.